Msikilizaji wa televisheni yetu ya Mr. Mtumishi TV, leo tuko katika mkutano wa kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe hapa jijini Kakuma. Na leo tumebahatika kupata viongozi, tuko na viongozi hapa wa kanisa hili. Watatuambia mawili matatu kufuatana na mkutano wetu unamaanisha kitu gani. Baadhi ya pointi mbili tatu utakuwa na sisi, wewe kuwa na sisi hapa pamoja, usikilize viongozi hawa wa kanisa la Malkia wa Ubembe tuko nao hapa. Kila mtu atatambulisha kwa jina lake hapa na atuambie mawili matatu kufuatana na sherehe yetu inavyoenda. Vipi mzee wangu hapo mwanzo, sijui unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa kwa jina la Altare Mango Amuri.
Altare Mango Amuri.
Mimi ni Koko de Maelo wa Misio Maelo Londo DBS hapa Kenya. Niko miongoni ya waongozi wa kanisa la tatu Malkia Ubembe hapa Kenya.
Okay, asante sana. Mwenyewe karibu yangu hapa mzee, na wewe ungetambulisha jina lako, sijui unaitwa nani?
Asante sana bwana journaliste, nimeshukuru. Mimi kwa majina naitwa Bakwalufu Yusufu. Mimi vile vile ni mwongozi wa Maelo ya Bilombele DBS hapa kwetu Kenya, Kakuma kambini hapa kwenye tuko. Nashukuru sana.
Okay, asante sana. Tunaenda kwa mkubwa hapa mwingine pembeni yangu.
Sawa, na mimi nashukuru. Na mimi naitwa Jean Schwab. Na mimi ni Koko de Maelo wa Misio Maelo Bilombele DBS, na mimi ni miongoni wa viongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe hapa kwetu Kakuma, Kenya.
Okay, asante sana. Tunamalizia na mkubwa wetu hapa, kiongozi wetu mwingine hapa.
Kwa majina naitwa Mungusa Kaskile Hussein. Mimi ndiyo kiongozi mwanzilishi wa kanisa la tatu Malkia Ubembe hapa mchini Kenya, Nairobi, na katika sehemu ambayo inaitwa Kakuma, na pia mimi ni mwongozi wa Misio Maelo Luondo DBS.
Okay, asante sana. Leo ndugu msikilizaji wetu, tuko na viongozi hapa wa kanisa Katolika. Samahani kidogo kanisa la Malkia wa Ubembe. Mtanisamea sana ise. Okay, tuko na viongozi wetu, tutazungumza mawili matatu kufuatana na sherehe yetu hii hapa. Nyie kama viongozi tutatuzungumzie, tunawaambia wasikilizaji wetu hapa wanatufuatilia kufuatana na tarehe ya leo, sherehe ya leo inavyoendelea. Hatujui sherehe tariki 1 mwezi wa 10, mwezi wa 8 inamaanisha kitu gani? Sijui tutaka kwenda kwa kiongozi hapo tuambie hii tarehe hapa inamaanisha kitu gani. Naona mnasherehekea watu wako wengi sana hapa, sherehe iko, yani naona moto ni mwingi kweli. Na vijana wako juu juu, hatujui tarehe sherehe yetu inamaanisha kitu gani?
Okay. Sherehe yetu ya tariki 1 mwezi wa 8 ni sherehe ambayo tunaisherehekea kila mwaka tangu neno kushuka mpaka leo, na sherehe hiyo ni muungano wa watakatifu na sisi ambao tuko hai kwa kupata kuwa na sherehe ya siku moja ambayo tumeenda kuiandaliwa, ndio sherehe ambayo tunayoisherehekea tariki 1 mwezi wa 8. Na mwaka huu tunasherehekea pia miaka 40 ya ushindi wa kanisa la tatu Malkia Ubembe kwa tangu kushuka kwa Kristo mpya kwa jina la Tata wa Iselelwa hadi leo ambao tuko naye na tunamtangaza dunia mzima kwamba Kristo amefika, shetani amefungwa, malkia amepanda, yani kanisa limepata kuinuliwa. Maana yake ni sherehe hii ni muungano wa watakatifu, kati ya watakatifu na sisi walio hai.
Okay, asante sana. Hii ni sherehe ya muungano wa watakatifu na nyinyi ambao mlio hai hapo. Asante sana, lakini tunasikia kuna baadhi ya wengi walikuwa wanasema eti kama sherehe hii inagusia sana kama kuzaliwa kwa Waiselelwa. Ili jambo linahusiana na hii sherehe ama aje? Nataka mkubwa hapo utusaidie kujibu hili swali hapo.
Sawa. Kama gisi mimi naweza nikasema gisi nafahamu, ndiyo kama kiongozi wa kwanza alienda kusema hii sherehe ni sherehe ya watakatifu. Unasikia? Ya muungano wa watakatifu. Ni kumaanisha ni sherehe ambayo inaenda kuonesha gisi espace, yani kanisa. Gisi imeanza paka mahali kwenye inafikia.
Okay, asante sana. So nitaka kuuliza tu swali, sijui nani tangu kujibu swali langu hapa kama niliuliza. Nimesema eti ya kwamba kuna baadhi ya wengi hujuaga kama tarehe ya leo ni nadhani siku ya kuzaliwa kwa Waiselelwa mwenyewe Bwana Bolangi. Ili nataka tuzungumze hapa kifupi. Eske hii sherehe inahusiana na hilo swala ama ni sherehe ambayo tu ile ambayo mmezungumza hapo? Kwa sababu kuna wengine wanasema eti kama hii tarehe ndio tarehe ambayo mkubwa alizaliwaga na ndio mnaga nasherehekea kwa vipi?
Mbo tariki ya leo nikisani kama gisi watangulizi walikuambia, sherehe hii ya mwaka huu ni sikukuu ya kushangilia, yani kusherekea ushindi wa kanisa tangu kanisa lizaliwe hapa duniani lineneza miaka 40.
Kanisa hili la Tatu Malikia Ubembe lilishuka ilikuwa tariki 1 mwezi wa 8 mwaka wa 1983, ilikuwa siku ya tatu na saa 6 kamili. Na hiyo siku ndo siku yenye neno alishuka hapa duniani. Na ndo maana sherehe hii huwa kila mwezi wa 8 wa mwaka tunakuwa tunasherehekea, kwa sababu hii tariki ya leo ndo tariki yenye tulimpokea Kristu hapa duniani.
Okay, asante. Maana yake ni tarehe ambayo mmepokea Kristo hapa duniani, ni sherehe ambayo haihusiki na hiyo tarehe ya mkubwa ya nani ya Yesu kuzaliwa. Aki, asante sana, tunashukuru sana kwa kufafanua, kwa sababu kuna baadhi ya wengi walikuwa wanajua hii sherehe inamaanisha kitu gani na fafanuzi ziko nyingi kwa watu. Sasa kuna swali lingine nataka niulizie kufuatana na tunaona katika tukiangalia hata katika kanisa tunaona kwenye kuna nembo moja na gani iko pale kwenye kitabu, kuna ule metre nani kameleo, ule kameleo uko pale, sijui inamaanisha kitu gani katika kanisa lenu, kwa sababu kwenye kitabu kuna ile kameleo ile, tutaka tuambie kama inamaanisha kitu gani ile nani hapo. Na nataka kusamia kidogo ile hapo.
Sawa bwana journaliste, tunashukuru kwa vile unaendelea kutuuliza maswali na ni mojawapo ya watu kuelewa, wao wanaelewa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, kwa sababu ni kanisa ambalo linashuka ni unabii wa Mungu, na unabii wa Mungu una mambo mengi sana, na kadiri ulivyouliza juu ya kameleo yenye inachapwa juu ya altare ambayo tunaita kinyonga. Ile kinyonge ni alama ya ufumbuzi wa neno la Mungu, kwa sababu katika kila kipindi kuna kuaga alama yenye inakuaga inaonekana katika kila kipindi. Kipindi cha Yesu Kristo kulionekana alama ya njiwa, na hiyo alama ya njiwa ndo Roho mwenyewe aliongoza kanisa, na ndo kwa sababu katika kila kanisa la kipindi cha Yesu Kristo unakuta ndani ya madhabahu wanaweka njiwa, kwa sababu ile ndo alama yenye ilionekana kwa unabii wa kipindi cha Yesu Kristo ambayo tunamuita ni Mungu Mwana. Na kipindi cha kwanza cha Musa alionekana na alama ya nyoka, ndo ile yenye ilienda kuwekwa kwenye nyoka ya shaba yenye ilienda kuoneshwa kwa wana wa Israeli, kwa sababu ile ilikuwa alama ya unabii wa kipindi cha kwanza cha Musa. Na leo tuko kipindi cha tatu Malkia wa Ubembe, alama yenyewe tunatembea nayo ya neno la Mungu ni kameleo, kwa sababu ni neno la Mungu na neno la Mungu linatembea polepole kadiri na gisi hali inaenda. Na leo tuko hapa Kakuma, kesho tutakuwa mahali ingine, tutakuwa Kitale, ndio vile neno la Mungu linatembea.
Oh, asante. Okay, asante. Maana yake nataka kumaanisha kwamba hii kameleo ni alama ya kuja kwa, yani kwa kuja kwa nani kanisa la tatu duniani ama aje? Okay,
Kinyonga kama jinsi kiongozi mwenzangu ametoka kuongea,